Hivi ulivyozaliwa, pale ulipozaliwa ulipangwa jina gani na mamako?
Aha. Jina kamili kabisa ni Chance Robert.
Chance Robert. Ndio mama alivyokupanga hivyo.
Ndio.
Hongera sana. Ebane, karibu kwenye Mauzo Classic TV. Mbele yenu ni dada Filomena kama unavyomuona hapa, baba ni Dezone. Anavyopendeza unamuona jinsi anavyowaka vile vile. Leo ni birthday yake kama unavyomuona. Usimuone mtu anapendeza kisa anapendeza tu, lakini watu wengine wana makusudio yao ya kupendeza. Kama unavyomuona amependeza hapa, leo ni birthday yake. Hongera kwanza baba.
Asante sana.
Sasa baba, leo hii ni birthday yako. Kama wewe unaweza ukatuambia changamoto gani umepita kwenye miaka hii ambayo umeiacha nyuma hii mpaka ufikie leo hii?
Ya kwanza nishukuru, kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu kuna kitu anakuambia mpaka dakika hii mtu unasema sio jambo rahisi. Kuna binadamu wote wanaonaga mtu anapokuwa wanafikiria labda walipitia maisha ya raha, lakini niseme kwamba lazima nimshukuru Mungu kwanza kwa sababu Mungu alipendezwa kwanza niitwe binadamu, lakini pia Mungu alinisaidia kupitia mama yangu nikafanikiwa kuzaliwa, kwa sababu siku nilizaliwa kulikuwa watu wengine walipoteza maisha, lakini kwa umri ambao niko nao nina marafiki wengi ambao wameshapoteza maisha. Kwa hiyo siku ya leo sio kwamba ni sherehe sana, lakini ni siku ya kumshukuru Mungu kwa kuwa mpaka wakati huu ameniwezesha pamoja na vipindi vigumu ambavyo nimepitia, lakini Mungu amenionekania na leo niko gisi unavyoniona leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay, hongera sana baba. Hivi ulivyozaliwa, pale ulipozaliwa ulipangwa jina gani na mamako?
Aha. Jina kamili kabisa ni Chance Robert.
Chance Robert. Ndio mama alivyokupanga hivyo.
Ndio.
Hongera sana.
Inaongezeka hiyo Chance Robert STEVEN Balezi, yote ni majina tu ya ukoo. Yeah.
Aya, hongera sana. Kwa nini uliambatanisha siku yako ya kuzaliwa na sherehe ya fashion model?
Ya sherehe ya fashion model iliingiliana kwa sababu tulikuwa tunaandaa sherehe hii yangu ya kuzaliwa ilikuwa tarehe 18, lakini kutokana na taarifa ambayo watu ambao walikuwa wanaandaa walipatwa na msiba, kwa hiyo tuliweza kuiahirisha mpaka leo tarehe 17 mwezi wa 8, ambapo fashion model ni iko kwenye kundi ya Young Talents ambao mimi kama mpenzi mkubwa wa sanaa kambini Nyarugusu niliona niingize katika swala la kusapoti pia vijana, ndio lengo kubwa.
Okay, asante sana. Ainisho ya fashion model tunataka tujue leo hii.
Fashion model ni staili ya kuonyesha maswala mitindo ya mavazi, ndo fashion model, ambapo hawa ndugu zetu wanatangaza mitindo ya kizamani, ya kisasa, lakini ya kiasili. Kwa hiyo watu wanajifunza kupitia mitindo ambao wanapita, lakini pia wanatusaidia kwa ajili ya vijana mabinti, wakati unapovaa nguo yako usijiachie, lakini uonyeshe namna ya kutembea ambayo inaweza ikakuwa inavutia pia. Kwa hiyo wao wako katika swala la kuonyesha mavazi, lakini mitindo, lakini pia wanaingilia swala zima la kuonyesha namna gani unaweza ukatumia nguo hiyo kwa ajili ya mwendo wako pia. Yep.
Okay, vizuri sana. Hivi mtu akivaa kama vile mdada mtu mzima kabisa, anavaa chupi afu anavaa na t-shirt afu akapita njiani, hivyo ni fashion model ama anaonyesha utupu wake tu ama anajizalilisha?
Kwenye fashion model hakuna chupi, kwa sababu hakuna chupi kwa sababu chupi sio nguo ambayo ipo kwa ajili ya watu wa kutengeneza, yani wale stylist tunasema. Fashion ni kitu ambacho kina designiwa, ambapo mtu unatangaza kazi ambayo umeidesign kwa kisasa, ambayo umebuni, na ukiona kuna kwa zile style ambazo zimedesigniwa ya kushona, inaweza kuwa kwa kampuni, aidha mtu yoyote anashona, baadaye anampatia yule mtu anaitangaza kama biashara, lakini sio chupi. Ukionyesha chupi, maana yake unatangaza mwili wako, wala utangazi nguo. Ndio.
Asante sana Baba Steven Robert. Asante sana. Leo hii unaeneza miaka mingapi? Bila samahani, nataka kujua.
Swali ngumu. Japo ulisema mimi nitakuuliza, lakini pia ni swali ya utata. Kwa miaka ambayo natimiza ndo naeneza mathelathini.
Kwa miaka ambayo unaitimiza unaelekea mathelathini, thelathini.
Naelezea mathelathini.
30 ndo unataka Kwa hiyo mathelathini na ngapi?
Naelezea ma 30 huko.
Unaelezea mathelathini. Kwa hiyo ni mathelathini mengi. Mathelathini mangapi?
Sio 30 mengi sana kwa yani ukihesabu leo manake 31.
Okay, hongera sana. Mungu akusaidie kwa miaka hii ambayo unayoanza. Mungu akusaidie kile kitu ambacho unachokipanga kwa mwaka huu utakitimiza. Naamini kwamba Mungu yupo atakusaidia utakitimiza. Asante sana, endelea kutufuatilia sisi wa Mauzo Classic TV.